And since mi sina rights za kusema atolewe tena nimuone azikwe tena nimzike, ndio hivyo Trudy. I have to accept and just heal pole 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 pole. Yeah.
Na hizo pesa zikiingia, ni nani alikuwa anafuatilia? Ni wewe ama ni familia?
Kuhusu pesa venye Martin umeuliza na venye Trudy ameuliza, mimi sikuwahi kuwa in part of that money. Nilisense tu hii mambo ya Baba Talisha nika feel like I really don't need to be part of the financial. I just have to be there physically and mentally and spiritually. But mambo ya financially sikutaka nizishike. Mi nilitaka tu nipige debe, watu watoe pesa, mjukuu wake na management walikuwa wameshikana, washikilie hizo pesa, wapige hesabu, tumalize shughuli. So mi sasa sijui kama pesa ngapi ilitolewa apart from Sonko, mimi sijui honestly. But cha muhimu mzae amezikwa, mwenye atakula pesa ya mzae watakutana na mzae mbele mbele kwa ndoto.
Now about your account, because tunaona bado inapostiwa and you said management imekatalia account zako kila kitu, na tumeona umefungua account nyingine. Na hizi vitu zenye zinapostiwa hapo, labda unaweza pata chance ya cause kila mtu anajua ni wewe unapost. Mpaka saa hizi kila mtu anajua tu ni wewe unapost. So utafanya nini ama what are you going to do maybe ku avoid vitu kama hizo, watu waishi tu kujua si wewe unapost?
Mimi kitu ya kwanza yenye nataka ni clarify, sijakuanga behind those accounts even a single day tangu nikuwe 4 years kwa industry. Management yangu ndio wamekuwa wana handle, wana login kwa hii, wana log out kwa hii, ikafika mahali wana login kwa account moja, wana login kwa account ingine, wana report hii account ingine, unapata post zimepotea. And mi tu nikanyamaza, sikutaka kwanza kuambia watu hiyo story juu niliona I make sense kwanza kuambia watu, and I have option ya kutoka kwa management, cause hata hizo accounts I don't know what is happening there. Sina hizo accounts, sijawahi pata hizo accounts. Management, kitu nataka niwaambie, from today venye Nzuki amezikwa, let none of my pictures ipostiwe. Hiyo mazishi ya Nzuki ndio the last thing mna post. Nimesema ni sawa, but for me na request na naomba account either itolewe pictures zangu ama account itolewe jina yangu ama account ifungwe completely. Either itolewe pictures ibaki na hao followers, they will know who to follow. But for me, mimi I have my new accounts inaitwa Demu wa Kibera na nimeamua kujisimamia mimi mwenyewe. Sitaki mtu yoyote akuja nisimamie kukuwa manager wangu this time. I want to rip off from my own. Sitaki mtu a rip off from me tena.
Na mbona umeamua kuchange from Manzi wa Kibera to Demu wa Kibera?
Because nataka kujirebrand, at least nikae in a different way, watu wanione in a different perception.
Alafu ni maybe ukiangalia in this particular state, wewe na mzae mlikuwa karibu sana. What will you remember mzae with? Kitu maybe zile moments ambao mlikuwa nazo, gani utamkumbuka nayo?
Mzae ndamremember na vitu mingi sana. Mzae ndamremember na vitu mingi, the treatment nilikuwa nampea, the time nilikuwa nampea stress free, yani everything that nilikuwa najitolea from the bottom of my heart kumfanyia afurahie. Everything ndakuwa na remember, hata yeye penye yako najua he enjoyed life, he felt good, hata kama alikuwa ametoka kwa background ya Kibera poverty, but at least alienjoy the little thing that I had. Yeah.
And oh, Wambo, una regret sana ku anything that you did kwa hiyo management, because you used to do a lot, vitu mingi sana in the name of creating content. Saizi una regret sana kufanya hizo vitu? You do regret ama unaona ulikuwa tu sawa? Because I know it wasn't your idea, ulikuwa unapewa idea na management. Do you regret doing what you are doing?
Of course na regret. Zingine siwezi sema na regret cause nilikuwa na participate, but kitu yenye naweza taka ni change. Nianze from scratch tena. Ni sweep off hizo zote, nifagie huko, nizizike pia. Nianze fresh sasa, mtoto ako kwa mimba, anazaliwa hivyo. Nilee huyo mtoto sasa vizuri bila mikono mingi and everything. Yeah.
Ni vitu gani unajua Wambo, it's been 4 years ukiwa kwa industry and I was going through comment section, watu wakisema ume waste time yako sana. So what are you going to do kuhakikisha kuwa at least now you bring yourself together? Maybe hii muda unaenda kukua kwa industry now as a rebrand, as a newborn, venye umesema, vitu unaweza kufanya zitakusaidia now to be you and at least achieve what you want.
Kitu yenye ningetaka tu kufanya ni kujirebrand once again, nikae poa, nisonge mbele, nikuwe na score mzuri, nikuwe na rate card poa, nikuwe pia good influence somehow, nikuwe tu just a new person yenye watu hawajawahi ona, because I have a lot yenye naweza taka kuonyesha watu and I would like people to see. And ningetaka tu watu wanisupport kwa hizo accounts zangu, Dem wa Kibera, trust me, mimi ndio niko na hizo accounts. Manzi wa Kibera, mimi nimetoka kwa wa Kibera management. Watu wanifollow kwa Dem wa Kibera namba 8 and trust me, I will give you good vibes.
Na Wambo, tukimalizia maybe on my side, eh? Pale nyuma umekuwa na mzae, watu wakikublame nini, wakisema unakula pesa zake, saya amekuacha, like ametoweka. When you find that umefanya na ukakuja ukasema hiyo ilikuwa tu content, watu wengi wamekujudge sana. Nataka utuambie, does it feel do, una feel comfortable, like do you regret at some point kuwa karibu na mzae kufanya kipindi na yeye?
Mi si regret anything. Si regret anything. Nashukuru tu kwa kila kitu juu alinieka mahali penye sikukuwa naweza kufika nikiwa peke yangu in terms of scorecard, rate card kwa industry. The only thing I'm feeling bad is that singe prolong sana. Ningefanya tu 1 2 3 and then ni hop into another one, but nili hold on hapo kwa mzae and everything, and that's why maybe nikakuwa attached na story ya mzae, but it is well and everything is going to be well and it's all nimekubali.
So nini tunaweza sema kifo ya mzae ndo imefanya mkapata utofauti na you are manager?
No, management yangu tulikuwa tumeanza kuvurugana from January. Hata December pia tulikuwa na, hata November, hata October tulikuwa tuna issues. Na nimekuwa nikitaka nitoke but inakuwa ngumu sana sana kuachiliwa nitoke, but finally nimetoka sasa finally, and I hope to be a good person and I hope to do good things and I hope maybe go forward in life na nisikie poa kama watu wengine na contents. Pia ndakuwa na make contents hapo YouTube, hapo Facebook, hapo Instagram, hapo TikTok, ndakuwa na make contents. Watu tu wanisupport kwa account zangu Dem wa Kibera namba 8.
Haya, mwisho kabisa maneno just mzae ashaenda, a message yenye labda unaweza taka tu kuongea kujitoa naye, like to speak out about mzae tukimaliza.
Na pia message to the family.
Sina la kusema. Sina la kusema kuhusu mzae. Thank you so much once again. Thank you for everything. Thank you for the kujitolea. Ulikuwa unajitolea kukaa mtu na shoot kama 1 hour, maybe 40 minutes, maybe sometimes the whole day. Thank you so much. Na kwa familia, I know it is a hard time. I've felt bad. Definitely we are not in good terms with the family from yesterday, but it is well. Ni sawa. Shida ilikuwa mzae azikwe na ameshazikwa. What else? We move forward slowly. We first heal and then we move forward.
Asante sana. Thank you so much.
Sawa Wambo, it is well.